Hii kitu imechezwa, hii kitu imechezwa. Mungu atajibu. Mungu kama amepea mtu pesa, wacha atumie pesa, lakini asinyanyase masikini.
Lakini
Na kuna mtu aliniambia Mungu kuna kitu inaendelea na ni ukweli. I don't care.
Huyu ni Bahati, Bahati tena machozi. By the way, mimi nimeangalia mamake Bahati, hata mimi sichaamini. Let me tell you the truth, sichaamini. Maana mamake Bahati alikuwa very sure amempata mtoto wake. Yaani inahuzunisha, it heartbreaks. Kama vile yesterday nilimuona mpaka nikasema jameni, si mama wa wenyewe anaweza akatoka hapo akaenda akajiua. Lakini what do you think? Do you think that those results zilikuwa za ukweli? Ni nini hiki ambacho kinaendelea hapa ambacho hatujafahamu vizuri? Andamana pamoja na mimi niweze kukuonyesha ni nini ambacho kimefanyika, na sasa hivi kimeshtua mtandao mzima, dunia inashangaa ni nini kinachoendelea. Maana from the beginning, from the look of things, ilikuwa inaonekana kweli huyu ni mamake Bahati. Vile iliprogress mpaka ikaenda mpaka mahali ilifika, ni mamake Bahati, lakini the doctors results zimekataa, huyu sio mamake Bahati. Kiukweli amelia, amehuzunika, husuni. Halafu ninashangaa watu wengine wanatoa nguvu wapi ya kuanza kutengeneza content from this, mpaka mtu anakuja kusema eti oh, mamake Bahati anasema eti I'm sorry I was paid niweze kufanya hivi, niweze kukuibia, niweze kukuharibia jina. Hey! Na hii machozi yote ambayo huyu mama amelia, na bado mtu anapata nguvu ya kuzungumza hivyo, na bado mtu anapata nguvu ya kusema hii mambo yote imepangwa. But I'm also wondering, inaweza ikawa kuna kitu fulani kinafanyika kati ya hawa madaktari wameweza kumfanyia Bahati. Hizi results hata mimi ninazishuku 100%. Siamini kama zile results za DNA siko sawa. Mimi ile kitu ambacho ningeweza kusema, kwa sababu mambo imeenda vile imeenda na mahali imefika, Bahati angeweza kuenda in another different hospital, ama hata Bahati angetafuta madaktari hata kama ni watatu, afanye DNA huko, afanye DNA huko kwingine na afanye kwingine huko, the result isitoke, alafu aweze kucompare, is the results the same? Result zikisema sio mamake, hawa watu madaktari watatu wote waseme kweli, huyu hawezi akawa mamake Bahati, hakuna uhusiano wowote wa DNA, basi hapo ndio tungesema kweli, wacha huyu mama politely, kwa upole aende akajaribu kutafuta mtoto wake, maana kuna uwezekano kweli alizaa mtoto wake akampotelea hivyo vile ilikuwa, lakini sio huyu ambaye alikuwa nadhani ni yeye. Iwe ni hivyo, lakini sasa hivi with only single results, I don't believe it. I don't believe it. Mimi nimekataa. Sijui wewe unasema vipi, lakini mimi nimekataa na nimeshangaa.
Kama hii kitu imechezwa, kama hii kitu imechezwa, Mungu atajibu. Mungu kama amepea mtu pesa, wacha atumie pesa, lakini asinyanyase masikini.
Lakini
Na kuna mtu aliniambia Mungu kuna kitu inaendelea na ni ukweli. I don't care. Bure. Acha niende tu kwa kaburi ya mama yangu sahi. Niende tu nimuulize. Kila saa nitaongea. Nikifika huko nitaongea.
So haina shida. Unajua ukienda Mama Ngina peke yako saa hii hawatakusaidia. That's why nataka tuelewane ndio tujue vile tukienda Mama Ngina, unajua pia watakuruka. Ndio wasikuruke, nikusaidie wasikuruke.
Si ni kweli?
Hakuna mtu alinisaidia.
Hmm?
Hakuna mtu alinisaidia hata we pastor. Hakuna kitu hapo. Mungu tu ndiye alinionyesha. Na kama ni uongo, kama hii kitu imechezwa, kama hii kitu imechezwa, Mungu atajibu.
Hmm?
Kama hii kitu imechezwa.
Kuja, kuja mama, kuja. Mama, mama, mimi niko na swali. Between mimi na wewe, hata kama daktari hayuko. Wewe unaona hii kitu imechezwa? Vile unaona? Unaona hii kitu imechezwa?
Wacha tu wafanye vile wameona. Mimi sitaki kujua.
Unajua ukiona imechezwa ile kitu tunaweza fanya, tunaweza hata fanya ingine, hospitali ingine.
Sitaki kujua. Mimi sitaki kitu chochote. Mimi sitaki. Wacha ikae vile itakaa na Mungu ndiye atajibu. Upende usipopenda, lazima majibu ya hii kitu itoke. Hii imetoka.
Yeah, yeah, yes.
Ni ya mwanadamu. Wacha basi Mungu naye atende kazi yake.
So,
Hakuna mtu alinisimamia na uongo ati walinunua. Mimi sijui mambo na hizo vitu zenyu mnasema ati sijui kiki na whatever. Mimi sijui hizo vitu.
yes. Najua hiyo huwezi kuwa uko genuine kabisa, huwezi kuwa wewe hata wewe sio
Mimi sijui hizo vitu na sikutaka. Mungu ndiye alisukuma hiki.
wewe hata miaka
Mimi hakuna mtu alinisimamia. Na kama ni hii kitu naomba tu Mungu.
yako haiwezi kuwa miaka yako haiwezi ruhusu, haiwezi kuwa ya kiki.
Mimi hizo vitu mimi sijui tena, nimeokoka, sipendi hizo mavitu.
Najua usisikize ya watu huko online, usisikize ya watu online. Miaka yako hata si ya kiki.
Hata huyo pastor msinipake.
Mm?
Mungu ndiye simjui, sikuwa namjua.
Mm.
So
Mm.
imesikilizwa na mwanadamu na Mungu ndiye atarudisha risasi.
Mama, between, haina shida, between mimi na wewe, wewe unaamini mimi ni mtoto wako vile tumekaa hapa?
Sure, sikutanganya. Siko, sisi vitu zimetoka.
Yes, yes.
Zishatoka. No need, no need.
Aya, so mom, that's why nasema can we think, mimi na wewe tufikirie vile tutapata huyu mtoto, kwa sababu uko genuine. Kuna mtoto mahali ulipeleka Mama Ngina na huu mtoto amepotea, si ni kweli? Si tusaidiane, mimi na mimi niko willing kukusaidia kusimama na wewe hadi huyu mtoto apatikane.
Ndio tunaenda Mama Ngina sasa.
Yes, mimi niko willing kusimama na wewe hadi huyu mtoto apatikane. Hiyo kwanza, hiyo ndio promise yenye nakupea. Na mimi
Na kwa nini waliuza? Kwa nini walimuuza? Huwezi amka tu useme huyu mtoto ni wangu. Huwezi mpaka sisi itameka. Na kama ni hivyo basi wacha.
haina shida mama, mimi niko willing hii niko na willing na options mbili. Ya kwanza, ukiwa unaamini hii kitu iko fake na mimi bado niko hapa, hata mimi ndafurahia nikijua mama yangu wako hai. Sawa, hiyo ni ya kwanza. Kitu ya pili, kama huyu mtoto alienda Mama Ngina na Mama Ngina walienda wakamuuza ama kwa mahali fulani, tutafuatilia hadi upate haki yako. Na hiyo ndio kitu mimi nimekuja hapa nataka tupange na wewe. So tuko na njia mbili, tufuatilie ya Mama Ngina ama tufuatilie ya kurudi kwingine. Tuende hata ukitaka mimi nikupeleke South Africa, tukajaribie South Africa ama wapi, ama hospitali unataka hiyo. Ama kama umeamini hii, sababu hii ni a very trusted hospital, okay? Kama umeamini tunaweza amua njia ya Mama Ngina. Kama ni ya Mama Ngina, mimi nikusaidie, tufuatilie kabisa. Umeelewa mama? Mimi kesho ndaacha kazi zote nafanya. Kesho niamke nikuchukue
Unasikia?
tuende nawe pole pole, tusiambie watu. Juu sasa ukishaambia watu tutaenda wamejipanga.
Unasikia? Hakuna kitu kama hiyo. So hata sijui niende wapi wapi, nita cool down, sijui niende wapi, sijui nisafiri niende wapi, sitakuwa hapa. Naenda tu kukaa mahali fulani. Hii majibu lazima itoke. Siwezi kubali, niko na hizi. Na hizi. Hizi majibu lazima Mungu aonyeshe ni nini, niko tu na yako.
Ataonyesha Mungu ana
Niko tu na hapo.
Unaona?
Siwezi amka, siwezi hata useme nini, hakuna uaminifu duniani. Ni Mungu tu peke yake mwaminifu.
Ni kweli.
I don't care.